Maana nilikuwa nimeshikwa na miguu na mgongo. Lakini sasa hivi si jambo, alhamdulillah. Leo nilikuwa nitarajie kuja kwangu huku ni kuja kudofya. Wajua kudofya? Jamani, wajua kudofya? Na kudofya kidogo. Maana ukitaka kwenda pahali unabisha hodi. Ukitaka kwenda pahali Sheikh Hamisi wafanya nini? Unakuja bisha hodi leo kwa jamii sahau. Mashallah, Sheikh Kassim. Kwa Juma.
Namba.
Dada kukumbuka kwa salamu.
Subhanallah.
Inshallah.
Bismillah. Bismillah.
Salamu alaykum.
Tukae Sheikh, tukae.
Mwaze hii.
Sheikh, hapa ni kwako, nakwambia tena.
Najua kwangu.
Hapa ni kwako.
Bye.
Allahu Akbar.
Haji bye.
Kae hapa Sheikh.
Kamcho.
Kuna watu walinitisha usilete sukari, sio hii.
Nami vipi salama.
Hii ina baraka maalum.
Inshallah.
Kama sukari yenye madhara kwangu sio hii.
Sheikh Taha.
Na bwana.
Huyu ni mtoto wetu mwana Imam Hafidh huyu.
Masha Allah. Yule tulimzuru jana.
Na yule mdogo wetu.
Shekhe, hii ina utofauti kabisa na ile.
Ile ya wetu. Bismillah.
Mwalimu kidogo udoti.
Ya Juma pita hapa
Saidi bwana.
Ya Juma. Ungekaa hapa.
Vipi? Sheikh Juma wewe ndo mwenyeji hapo, ipa mvue veli harusi.
Kaporo akaliko.
Naam.
Yupo eh?
Hii ala alhamishi, mimi ni mwanafunzi wa visiwa hivi pia.
Hamisi mbona unafunga? Sogea basi.
Bwana amedai, lakini mimi nimesoma visiwa hivi.
Wewe vipi?
Ila online ya miaka hiyo.
Mimi unajua siji pale mpaka kuinyanyuliwe siku
Mimi miongoni mwa mashekhe zangu wa mwanzo kabisa walionielekeza hii, ukisikia arkan maana yake nguzo, ukisikia ruknu nguzo moja, arkanu moja, walionifundisha awali kabisa, wao walipata ilmu katika visiwa hivi Unguja na Pemba. Mwalimu wangu wa mwanzo Sheikh Mzee Masudi amesoma silsila yake inaangukia kwa Sheikh Hassan bin Amir rahmatullah alayhi.
Sogea mwalimu. Sogea.
Na ndio maana mimi nilijaliwa mwaka 70 na ngapi ile na sita kumzuru Sheikh Hassan bin Amir tukiwa markazi ya Chang'ombe. Lakini pia Sheikh wangu mwingine Khamis bin Said Khalfan al-Harithi, mwanafunzi wa marhum Sheikh Suleiman Alawi rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo sina ujanja wa kujua hiyo arkanu nini, chimbuko ni visiwa hivi. Sasa sina namna, baadhi yenu wajukuu vitukuu vya hao mashehe wangu. Kwa bwana, mimi ni mwanafunzi wa visiwa hivi, hakuna namna nyingine.
Mimi nimefarijika sana kabisa kwa ugeni huu leo, hasa nilipomuona Sheikh Taha yupo hapa. Hanielewi, lakini Sheikh Taha nakueleza kwamba mimi ni mwanafunzi wako. Miaka 25 iliyopita tulihudhuria daura Dar es Salaam pale, ambayo ilisimamiwa na Wasaudi na wewe ulikuwa mwalimu. Na kwa bahati nzuri leo umefika hapa, sie tunasoma kitabu At-Tibyanu fi Ulumi al-Qur'ani. Ile ile fani yako uliotufahamisha kule ndio uliosudikia hapa. Kwa hivyo ukiachilia mbali na mambo mengine, na wewe una kismu katika darasa hii. Mimi ni mwanafunzi wako, na kwa hapa Chake Chake Bwana Muhammad Harith ni mwanafunzi wako, wote hawajua, na kwa hapa Chake Chake Mwalimu Imani pia tulikuwa pamoja. Na hawa ndio walikuwa walimu wetu. Sheikh Taha mmoja huyu huyu, na wengine walitoka pale pale, na wengine walitoka Saudia, na alhamdulillah twashukuru sana, walitusomesha vizuri sana, tukaondoka na certificate ambazo ni mzuri sana. Kwa hivyo Sheikh Taha, na ujumbe wako tunakwambieni karibuni, hii ni darasa yenu, sina zaidi. Nimeona kama mmezaliwa upya wallahi.
Unaona hii ziara isiyo ya mwisho.
Wala wallahi wala sikudhania kama Sheikh Taha ataingia katika darasa hivi.
Alhamdulillah.
Sheikh Taha, Sheikh Muharram yule marehemu, wote walitusomesha hao, pamoja na Wasaudia fulani waliokuja pale Dar es Salaam, kina Kaporo, wote walitusomesha vizuri, wakatupa certificate ambazo wakatuambia nyie mwaweza kuwa majaji, Katika mashindano ya Qur'ani pahala popote duniani kwa mujibu wa vyeti walivyotupa.
Ndio marehemu. Naam. Alhamdulillah. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hivyo nimefurahi sana leo kuja shekhe wangu hapa, nimefurahi sana.
Jina lako ni nani?
Inshallah. Ali Muhammad, jina langu Ali Muhammad Shehe.
Na wewe ni imamu wa wapi uko wapi?
Mimi msikiti wa Chachani.
Chachani.
Watu wa kheri, umewaunga vizuri watu wema,
Chachani Masjid ya. Chachani Masjid ya.
Unasema mna ujenzi wa nini?
Tunao ujenzi wa madrasa si.
kwa wema wako kutakia
Naam.
Ya nyinyi watu wa mashehe.
kheri, kutakia shifaa, uendelee na afya njema.
Wa darasa hii. Watu wa darasa hii tunao ujenzi na tumeshaanza kiukweli.
Mmeshaanza.
Tumeshaanza.
Uko sehemu gani?
Uko hapa Madungu hapo, polisi hapo juu pale.
Amina. Haya, nakurudisha nilikotoka.
Gari yafika. Gari yafika.
Gari haifiki sasa hivi, haifiki kwa sababu kuna mlima ulichafuka kidogo.
Jamani, msafara wangu nimeongea na Sheikh Kadhi,
Naona
Naam.
ametuombea dua njema.
Amin.
Inshallah sawa.
naona umemtaja Kishki, hebu mwambie mwenyewe asikie.
Namwambia Sheikh Kishki atusaidie kama kuna msaada wowote, hali ndio hii, na aitizame aione kama kuna msaada wowote wa kutunyanyua cheo chetu, chuo chetu. Kwa hivyo atusaidie na maneno ya Kiswahili atupige tafu tuweze kujenga chuo chetu, tupate pahala ambapo tutachukua watu wengi zaidi wa kutoa huduma za dini ya Kiislamu.
Yani hili darasa la mashekhe.
Na hii
Unasema chuo chenu, ulisema ni chuo chenu kwa maana mtu anaweza kujua chuo tu cha watoto, ni chuo.
ni madrasa ya mashehe wa Pemba nzima, au ni darsa duara.
Darasa duara la mashekhe
Hapa tumetoa alhamdulillah walimu wengi ambao sasa hivi wanasomesha hapa, wengine ni makadhi, nusu na robo ya makadhi wa mahakama za kadhi Pemba wanatoka hapa.
Mashallah. Na ina muda gani madrasa?
Wanatoka hapa. Madrasa yetu sisi ni jengo ambalo la ghorofa, ambalo tunataka tujenge la ghorofa kwa sababu tunataka tujenge maktaba ya Kiislamu kwanza, tuweke maktaba ya Kiislamu kwa sababu hapa tuna vitabu vingi, mashehe wengi, kina Sheikh Hilali ana vitabu vingi tu vina, sisi ndio wanafunzi wake. Sheikh Saleh huyu ana vitabu vingi, na hatudhani kwamba, na mie mwenyewe ninavyo vitabu vingi, na hatudhani kwamba tukiondoka vitabu vile vitapata wa kuvishughulikia kiasi kama ambacho tutavishughulikia sisi. Sasa madrasa yetu lengo kwanza tukujenga maktaba kuu ya Kiislamu ndani ya madrasa, Waislamu watoke mahala mbalimbali kuja kufanya research na kuja kujitumia elimu kwa kupitia vitabu.
Unafikiri kwa nini umemtaja Kishki? Kishki umemlenga Kishki?
Nimemtaja kwa sababu ndio nimesikia kwamba yeye ni mtu mmoja ambaye mkono wake alhamdulillah unanyanyuka. Mkono wake unanyanyuka na tunamuona katika mitandao jinsi anavyonyanyua mkono wake na kusaidia Uislamu, na sisi twamunga mkono na twamdhania kwamba ni mtu wa kheri kabisa katika ile njia aliyojitia. Kwa hivyo na sisi twategemea mkono wake ufikie kisiwa cha Pemba hapa katika madrasa yetu ambayo inaitwa Madrasa Duara hii, na hapo mwanzo ilikuwa ni Madrasatul Marwa, lakini tena ikageuza ikawa Madrasatul Duara hii hapa.
Sheikh Machalenga, una lipi la kuongeza kuhusu mpe Sheikh Machalenga?
mara chache watoto wasome, sisi wazee
Mpe.
Kwa kweli imenifurahisha kukuta darasa duara hii ya wazee wetu ambao wao wanafanya maandalizi ya kuandaa watu watakayeshika baada ya kuondoka wao. Jambo hili ambalo tumelikuta hapa sehemu nyingi ya nchi halipo. Kwa hiyo ni jambo linatakiwa liungwe mkono sana, na shekhe hapa amemuona shekhe wetu Sheikh Kishki, na ni kweli ni mtu wa kheri. Awaangalie, na sisi ni mashahidi, akitutaka tukamtolee ushahidi Kishki tutakwenda, kwa sababu ni mwenzetu, wao wanamuona na kheri hii anaweza akaifanya. Kwa hiyo na mimi nasema kwa niaba ya mzee Sheikh Kishki, watembelee uje kuona maajabu ya ulimwengu katika mji huu wa Pemba. Ni vitu adimu, ni vitu ambavyo vimekosekana. Kwa kuta wazee kama hawa ambao ni mashehe katika maeneo yao wameweka darasa la pamoja, wanasoma, wanakosoana, wanaelekezana, baadaye wanakwenda kufanya ile kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kufikisha ujumbe huu.
katika maeneo yao.
Ni jambo adhim. Sisi tumejifunza leo jambo katika mji huu, si mimi peke yangu, bali hata mwamba Sheikh Taha Suleiman Ban ili jambo limemshangaza. Kishki ndugu yangu, waangalie kwa jicho la kheri wazee hawa, uje hasa na sisi tunajua utakuja, na madamu umetuona sisi tunajua utakuja. Njoo ili siku ya Kiyama tuseme kwamba tulifikisha ujumbe. Alhamdulillah.
Sheikh, ungeliongeza kitu kwamba faida moja darasa hii ni kuondosha taasubi na chuki kati ya mashehe na hasad.
Naam. Na katika jumla Uzuri wa darasa kama hizi ni darsa ambazo zimekuja kuondoa chuki na hasad, kama tunavyofahamu kwamba miongoni mwetu mashekhe ndio wanaofanyiana hasad kubwa, lakini kwa kukaa pamoja wazee hawa na kusoma pamoja, hivyo vitu vinakuwa mbali. Hapa haiwezekani akatoka shekhe akaenda kusasa kuwaradi wenzake katika mitandao ni ambao wanakutana nao hapa darasani.
Ambao wanakutana nao hapa darasani, singarudi hapa hapa
Kwa kweli wamepata malezi bora, malezi mazuri, na hii itatuondolea yale mambo ambayo tunayoyaona kwenye mitandao ya rudud, ambayo hata mara nyingine ndugu yangu Kishki wanakuradi watu.
matunda shaka.
Sasa vitu kama hivi kwa kweli si vya havipendezi, lakini darasa hii itaondoa hivi insha Allah.
Sheikh Suleiman Bane, unawaambiaje watu ambao wataangalia hii namna ya kuwezesha jambo hili? Maana kama unavyosema watu wanatoka kwenye mipira, kwenye nini, mambo ya heri kama haya.
Ina Engineer Hersi yao.
Wallahi hatuwakatazi watu katika uraibu wao, lakini kama Muislam analazimika kuangalia al-aulawiyat, vipaumbele. Sasa mimi nina uhakika, wallahu a'lam, unapowekeza katika jambo kama hili tulilolishuhudia, hawa ni mashehe, kila mmoja ana nafasi ya kukaa eneo lake, akakaa na muridi wake, akakaa na talamizi wake, na ndivyo inavyokuwa. Lakini wameamua kuwa na darasa la pamoja, wanapitia vitabu vya fani mbalimbali kwa upendo mkubwa. Mimi nina hakika anayewekeza katika maeneo haya, wallahi amewekeza katika kheri, sio amewekeza kheri ya hawa waliopo. Naamini kheri hiyo itadumu ila qiyami saa. Kama Muislamu una haja ya kufadhili jambo endelevu katika Uislamu, mimi nina uhakika hili ni namba moja, bali naweza kuthubutu kusema kuliko kujenga misikiti baadhi ya maeneo. Sababu kuna baadhi ya maeneo unajenga msikiti, watu tu wamebishana bishana, we hujui, maskini ya Mungu, wanakuambia tuna shida ya msikiti hapa, unaona tunaswali kwenye uwanja, kumbe wamekosana na wenzao mtaa wa pili. Kama si ugomvi huo waliouzusha, ilikuwa bado hawajawa na shida ya msikiti eneo lile. Lakini we hujui jiografia pale, unaona kweli hawa maskini wamezungusha maboksi hapa wanaswali, kweli wanadhiki. Kumbe ungekuja mtaa wa pili kwa kuna msikiti unaswaliwa safu tatu ziko 300 hazijawekwa na watu. Sasa ukifadhili jambo kama hili, umefadhili Uislamu kwa ujumla wake. Mwenye nguvu ana 500 yake, ana 5,000 zake, ana 500,000 zake, ana 5,000,000 zake na kuendelea. Akiwekeza hapa, hii kweli ni sadaqatun jaria bimaana alkalima, ni sadaqatun jaria. Jaria kwa sababu kila mmoja hapa anatiririka, anakwenda kule wasunani ludhui kadha, na huyu anayeambiwa anaenda naye kitongojini kwake, na huyu anayeambiwa anamrithisha. Hii ni mirathi ya kudumu. Kwa hiyo mimi nahimiza bila kigugumizi, wale wanaohitaji kuwekeza wawekeze katika eneo hili na maeneo kama haya. Sina zaidi ya hayo.
Mie jina langu naitwa Rashid Khatib Ali maarufu Mwachawa.
Maarufu
Mwachawa.
Wachawa,
Mwachao ni mjini ya huko.
kuna chawa wengi huko.
Naam.
Tupe taarifa na wewe unafundisha wapi na hili darasa na ujio wa Sheikh Suleiman Bane hapa, nini umejifunza au una kipi cha kuongea?
Kwanza mi nashukuru sana kwa kweli kupata ugeni huu adhimu kabisa, jambo ambalo kwamba sikulitarajia katika maisha yangu kwa kweli, lakini ni rehema tu za Mwenyezi Mungu katuletea hapa, alhamdulillah. Mie kwa upande wa sehemu naofundishia niko msikiti ule wa Machomane, ule msikiti mkubwa Machomane pale, huwa na darasa pale siku moja tu, tuna darasa ya wanaume na darasa ya wanawake, hali kadhalika tuna darasa nyingine ya watoto wadogo inshallah. Kwa hivyo zaidi inshallah tutashukuru kwa ziara yenu inshallah, na ni matumaini yetu kwamba kheri kubwa inshallah itakuja kwa ziara hii. Muda ambapo kwamba watu wa kheri wamekuja, basi na hapa tutapata kheri kubwa zaidi ya hii iliyokuja inshallah. Inshallah.
Kwanza tunabudu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi si mwalimu, mimi ni mwanafunzi wa chini kabisa.
Kwa hivyo kuja kuniambia nisomesha pahali gani itakuwa kidogo utani, lakini ni mwanafunzi nachukua kidogo kidogo hapa, na wamenipokea wa mashehe hapa, tunakwenda moja mbili tatu tunapokea, na mimi nashukuru naitoa japo kwa nyumbani kwangu hizi darasa mnaoipata hapa inshallah. Bila tawfik.
Alaikum salam, habari? Bwana kheri, nipe habari bwana. Bwana, mimi bado niko Pemba.
Waalaikum salam.
Wakati unanipigia tulikuwa tunafanya muhadhara.
Ndio inaendelea mpaka hivi
Nipe habari bwana.
Kwa maana hiyo kuna upande mwingine bado wanaendelea kutumia watu.
Ndio.
Watu wamekodishwa na humu sasa tulikodi, tumekodi kwa kwenye serikalini majenzi. Vipi ni habari?
Ndio.
Tuweze Omar.
Ndio. Ndio.
Shamisi. Anaenda masokoni yule.
Ndio. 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 Ndio.
Bwana ni
Naona naangalia pale kwa umo ushachukuliwa.
Katika wanadarasa.
hakukua nani Fuji na kisha kwenye gari.
Bwana Allah azidi kutia baraka zake.
Mimi naomba sasa nitaje fedha msikiti.
Inshallah zitamfikia.
Kabisa kwa pamoja
Zitamfikia. Zitamfikia bwana, zitamfikia.
Nani anasema?
Akasema hii ukikutana mufti mwambie ulipitia katika darasa wa Tanzania.
Mufti wa Tanzania.
Ni vitu vizuri. Sisi haya tulianza kule, lakini tulianza kwa mfumo ambao si mkubwa kama huu.
Isipokuwa kuna tatizo pale yule mama hataki.